Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa na kiongozi wa upinzani bungeni na mbunge wa Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe akizungumza kwa niaba ya familia katika ibada ya kuombea na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mstaafu Meja Jenerali Alfred Mbowe katika kanisa la KKKT Usharika wa Kunduchi jijini Dar es Salaam, amesema wanadamu hawana budi kutengeneza amani miongoni mwao, wasifarakane sababu ya mali, madaraka na vitu vingine vinavyopita hapa duniani. Amesema kama kila mtu angejua anakufa lini, nadhani kila mtu angetengeneza amani, angeona haina haja ya kuchukiana, lakini mali na madaraka kinawapa watu kiburi na kusahau kutengeneza amani, badala yake wanatengeneza mifarakano katika jamii. Tunagombana sababu ya mali za dunia, madaraka ambayo yote tutayaacha. Tufanye kazi kwa bidii tuzipate mali, lakini isiwe chanzo cha kugombana na kufarakana kwetu, Mbowe anasema. Akiongea anaongeza, tuwe na utu wa mwanadamu kama jambo muhimu na la msingi zaidi. Tumshukuru Mungu kwa maisha ya kaka Alfred Mbowe. Pia Mbowe ameeleza siku ya mwisho kuwa na kaka yake ilikuwa nyumbani kwake Jumamosi ya usiku wa tarehe 27 mwezi wa 7, ambapo alikutwa na umauti siku inayofuata ya Jumapili tarehe 28. Mheshimiwa Mbowe anasema kaka yake hakuwa mgonjwa, aliongea wakacheka kwa kufuraha wakisherehekea siku ya kuzaliwa ya mmoja wa wanafamilia usiku wa Jumamosi. Siku inayofuata Jumapili ya tarehe 28 mwezi huu au mwezi wa 7, Mheshimiwa Mbowe alikuwa na kikao cha kamati kuu ya Chadema ambayo ilikutana kwa siku mbili jijini Dar es Salaam, Jumamosi ya tarehe 27 na Jumapili Julai 28, 2019. Familia ilinisihi sana niende kwenye birthday party ya mmoja wa wanafamilia, nikaenda. Nilivyofika, marehemu Alfred Mbowe mwenyewe ndiye aliyenipokea, akaniambia niko busy sana. Tuliongea mambo mengi ya familia hadi saa 7 usiku. Kesho yake nilikuwa na kikao cha kamati kuu ya chama, nikaaga nikapumzike. Kesho yake Jumapili mchana nikiwa kwenye kikao cha kamati kuu, mke wangu alinipigia simu na ananiambia kaka amefariki. Ilikuwa ngumu kuamini sababu ni masaa machache tulikuwa wote, anasema Mbowe. Naye askofu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki ya na Pwani, Askofu Alex Malasusa, akihubiri katika ibada hiyo, aliwataka wanadamu kuzoea vifo kwa kuyaona sana majeneza, bali watumie kama kibao cha kuwakumbusha uwepo wa Yesu Kristo Mwokozi wa maisha. Tusizoe vifo, bali watu wanapofariki tutumie kama kibao cha kukumbushana kujiandaa kumkiri Bwana wa majeshi Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, akiwa ametangulia kutuandalia makao ya milele, na twende huko ni lazima tujiandae. Kama pesa ingekuwa inahitajika Alfred Mbowe asife asingekufa, au ulinzi wa majeshi ungehitajika angelindwa asife. Hatuishi sababu kuna madaktari bingwa au hospitali nzuri sana, lakini tunaishi sababu ya Mungu ametaka tuishi. Alfred Mbowe alipewa masikio kuliko mdomo, alikuwa mwenye kusikia zaidi kuliko kuongea, mpole, mnyenyekevu, huwezi kujua ni mwanajeshi tena mwenye cheo kikubwa kiasi hicho, hakukiweka wazi. Mheshimiwa Mbowe amewashukuru wote waliomkimbilia katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na kaka yake aliyekuwa nguzo katika familia. Ameshukuru Mheshimiwa Rais John Magufuli, Rais mstaafu Jakaya Kikwete na waziri wa zamani wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe, Spika wa Bunge Job Ndugai, viongozi wote wa chama na serikali, wananchi, majirani na kanisa kwa ujumla kwa upendo mkubwa walioonyesha tangu kutokea kwa msiba huo. Naye katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anasema mstaafu Meja Jenerali Alfred Mbowe alitumia utatu wake vizuri kutumikia jamii. Alitumia vyema roho, mwili na akili, akidhihirisha ukweli Mungu alituumba kwa mfano wake na anatupa akili na roho na mwili. Hayo ameyaeleza katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji katika ibada maalum ya kumwombea na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mstaafu Meja Jenerali Alfred Mbowe.
Dr. Mashinji amesema Meja Jenerali Mbowe alitumia mwili kulinda mipaka ya nchi, alitumia roho yake kujenga taswira ya uumbaji wa Mungu kwa unyenyekevu, upole, akishiriki kuacha alama katika jamii. Amekuwa mstari wa mbele katika kushiriki katika ujenzi wa nyumba za ibada Dar es Salaam, akiwa mmoja wa watu 150 walioanza ujenzi wa kanisa la KKKT usharika wa Kunduchi, na ilipofanyika ibada ya kumwaga katika kanisa la KKKT usharika wa Nshara Machame, amekuwa akisimamia ujenzi unaoendelea kwa sasa, akisisitiza hayo yote yanahitaji roho. Meja Jenerali Mbowe alitumia akili yake kulinda nchi, alitumia roho yake kufanya mambo ya kiroho. Ameshiriki ujenzi wa makanisa, mpole, mnyenyekevu na mambo msikivu. Huo ni mwongozo wa kiroho na unahitaji Roho Mtakatifu kuyafanikisha, na alitumia akili yake kushauri. Ndiyo maana hata jeshi walitumia akili yake na kufikia cheo cha Meja Jenerali. Hata wakati akiwa amestaafu amekuwa akilishauri jeshi. Hivyo ni jinsi gani alivyotumia akili yake. Ametumia utatu wake vyema. Mungu ametuumba, anatupa mwili, roho na akili, tuvitumie kikamilifu kama alivyofanya Meja Jenerali Mbowe. Mwisho, Dr. Mashinji ametaka mwanadamu awe mnyenyekevu kama mstaafu Meja Jenerali Alfred Mbowe na kutoa pole kwa familia, wananchi wa Hai, jeshi la wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Kwa upande wake Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na mbunge wa Hai, ameahidi yeye na kwa kushirikiana na familia yake kutimiza ahadi ya shilingi milioni 111 iliyotolewa na Meja Jenerali Alfred Mbowe kwa kanisa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la KKKT usharika wa Nshara Machame iliyofanyika ibada ya kumwombea. Usiku wa tarehe 27 mwezi wa 7 2019 tuliongea mambo mengi na Meja Jenerali Mbowe. Moja ya swala tuliongea ni ahadi yake ya shilingi milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hapa usharika wa Nshara. Sisi kama familia tutatimiza ahadi hiyo. Usiku ule aliniambia kwamba tarehe 11 mwezi wa 8 kutakuwa na harambee na aliahidi kutoa milioni 11, anasema Mbowe. Mheshimiwa Peter Msigwa naye amezungumza akitoa salamu zake za pole kwa niaba ya wabunge wenzake. Mheshimiwa Peter Msigwa amesema it is not about duration, it is about donation. Haijalishi umeishi miaka mingapi, lakini ni kitu gani umechangia kwenye jamii yako. Unaweza ukaishi muda mrefu ukayefanyika baraka na wengine. Wengine wanachangia chuki, maovu. Mchango haujalishi ni mkubwa au mdogo, lakini mchango ukiwa ni chanya hasi, basi utakuwa na alama ambayo itakumbukwa nayo. Alfred Mbowe ameacha alama, anasema Msigwa. Mheshimiwa Helga Mchomvu naye wa halmashauri ya Hai anatoa pole nyingi kwa familia. Mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Mheshimiwa Helga Mchomvu ametoa pole kwa familia, jeshi la wananchi wa Tanzania, wananchi kwa ujumla, akitaka tuishi mema kama alivyoishi mstaafu Meja Jenerali Alfred Mbowe. Mheshimiwa Josephine Lomayani, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, naye akitoa salamu zake za pole kwa niaba ya wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, amemtaka Mbowe aenziwe kwa kuishi maisha mema aliyoishi hapa duniani. Amesema kanisa limepoteza msharika wa mbele katika maendeleo. Mwenyekiti wa Chadema mkoani Kilimanjaro Mheshimiwa Joseph Selasini amesema Chadema inaomboleza sababu familia imepoteza baba, lakini baba kanisa linaomboleza sababu imepoteza msharika ambaye alikuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa kanisa, na jeshi limepoteza mshauri mahiri hata baada ya kustaafu. Meja Jenerali Alfred Mbowe atakumbukwa kwa mengi. Ametoa michango mingi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa usharika wa Kunduchi na hata hapo alipolala usharika wa Nshara Machame, anasema Selasini. Pia amekemea viongozi wanaonyanyasa viongozi wa upinzani jimbo la Hai. Maendeleo ya Hai yameletwa na yataletwa na wananchi wa Hai. Ushauri kwa wananchi wa Hai si shikamaneni na mbunge wenu Mheshimiwa Mbowe, muwe naye katika yote anayopitia katika siasa. Ameongeza, wananchi wa Hai tembeleeni kifua mbele, mnaye mbunge mwenye uwezo mkubwa, mshikeni kama lulu asipotee. Mkimpoteza itachukua muda sana kumpata Mbowe mwingine. Mstaafu Meja Jenerali Alfred Mbowe alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 1952 na kufariki tarehe 28 mwezi wa 7 2019 na kuzikwa tarehe 2 mwezi wa 8 2019 kijijini kwao Machame mkoani Kilimanjaro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.